Na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya, tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu.
Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia maswala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii.
Karibuni sana kwenye Black Mind Production Media, na hapa ndio tunakujulisha ni nani, ni wapi na ni muda gani. Tanzania na Kenya kumekuwa na changamoto fulani, kumekuwa na uchangamfu fulani unaendelea pale nchini Tanzania na Kenya, na imeweza kuingiliwa mpaka na wabunge, ambapo ilianza pale kimchezo wakati Martha Karua waliweza kuingia pale na kina Boniface Mwangi wakiwa wameenda kusikiza kesi ya Tundu Lissu ambaye ni opposition leader pale Tanzania wa Chadema, na CCM Rais Samia Suluhu ambaye ni yeye anamiliki ile chama. Ikikuwa kulikuwa na utofauti pale, lakini kuanzia pale imekuwa ni mswada mpaka Watanzania waliweza kuingia pale kwenye bunge na wakaweza kuleta ile mswada wakisema Gen Z wa Kenya wameharibu nchini Kenya na wanataka kuharibu pale Tanzania. So kwenye mojawapo ya clips ambazo zilikuwa zinasambaa sana ni mbunge fulani wa Tanzania aliweza kuongea akisema anazidi Kenya kwa kila kitu. Na bunge ya yetu hapa nchini Kenya pia waliweza kuongelelea zile mswada pale kwa kila kitu ambayo imekuwa ikiendelea kwenye mitandao, na Sifuna ambaye ni senator aliweza kuongelea. Hebu tuweze kusikiza keti ya clip ya Tanzania ambayo ilikuwa inaendelea na clip ambayo ni ya Kenya, tusikie vitu ambazo zilikuwa zinaendelea pale.
Na hawa wenzetu wamekuja kutoka Kenya, tuwaombe na wao wanaangalia bunge hili. Sisi Tanzania hatuna cha kujifunza Kenya, hatuna hata kimoja cha kujifunza. Tunawazidi siasa, tunawazidi akili, tunawazidi kila kitu. Na wala swala la Kiingereza sisi sio kipaumbele, tuna maisha yetu. Kwa hiyo niwaombe sana vyombo vya ulinzi na usalama, msikubali kuruhusu watu hao waje watuharibie nchi yetu. Niwaombe sana huyo sijui Mwangwa sijui Mwangi na Martha Karua ndo vinara wa Gen Z kule, wameharibu nchi yao, wamewekwa na ndani, wametoka kule wamekuja tena Tanzania. Tunawaomba Wakenya, hatuna ugomvi na Wakenya wa kawaida, tuna ugomvi na wanaharakati, na sisi tuko tayari kupambana nao majukwaani. Niwaombe sana Wakenya, tunafanya nao biashara, tunafanya mambo mengi ya kiuchumi, marais yetu wanaheshimiana. Waje Tanzania kuja kujifunza, waje Tanzania kuja kutalii, lakini niwaombe wasije kutujaribu. Na mimi kama mbunge niwaombe vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, najua mnapitia wakati mgumu, saa nyingine na sisi tunawasema, lakini zibeni masikio. Nadhani jeshini huwa hamfundishi siasa, fanyeni kazi yenu. Kama mtu anatuchokoza, si tunahitaji kuendelea kuniga tai, hatutaki kinuke, hatuhitaji swala la kunuka kwenye nchi yetu. Niwaombe sana, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri pamoja na viongozi wetu, vyombo vyetu vya ulinzi na usalama, sisi tunaviamini kwa 100%. Haya ni majaribu na yatapita. Endeleeni kufanya kazi, endeleeni kufanya kazi. Na nimemsikia mwanasiasa mmoja mwenzetu, rafiki yangu, amepiga piga akaingilia mpaka na maamuzi ya rais. Jamani, tulikuwa na awamu ya tano humu ndani, mimi nilikuwa mbunge, Mwamba marehemu, hakuna mtu alinyanyua mdomo huu, hakuna mikutano, na hata hiyo press ungepiga jioni ungekuwa nao jamaa. Sasa tusimwone mama mpore tukatumia hii nafasi kumwingilia mpaka na maamuzi yake.
Mstahiki Spika, nilikuwa nimewaahidi Wakenya kwamba leo tutazungumza kwa Kiswahili, Manake nilikuwa natarajia kwamba mswada wangu wa kuzungumzia masuala ya vile ambavyo Wakenya walidhalilishwa kule Tanzania utakuwepo leo, lakini wacha nizungumzie hii hoja ambayo imeletwa na Mheshimiwa Boni Khalwale. Mheshimiwa Spika, nawasikia wenzangu hapo wanazungumza wakipiga kifua kwamba SHA inafanya, na kwa mtazamo wangu mwenyewe kama hiyo SHA itakuwa ikifanya ni wananchi watatuambia, sio nyinyi viongozi hapo, kwa sababu hapa hamna mtu yoyote ambaye anaenda kupokea matibabu na anatumia SHA. Kwa hivyo ukisimama hapo useme SHA inafanya, utuonyeshe ulitibiwa na SHA lini. Jambo la pili, Mheshimiwa Spika, wakati ambapo tulikuwa tunazungumzia huu mswada, tukasema kwamba tungependa kuwapa nafasi wale ambao walikuwa wanafanya kazi katika shirika la NHIF wasifurushwe kazini. Mimi mwenyewe kama seneta wa Nairobi ndio nilileta mabadiliko katika mswada ule wa kusema kwamba wale ambao wako pale wapewe nafasi ya kwanza pasi na kutarajiwa ama kutakiwa kufanya interviews tena, Mheshimiwa Spika. Lakini hawa hawa viongozi ambao wanapiga kifua sasa wanasema oh, tuwalinde wale wafanyikazi, walipiga kura kuhakikisha kwamba badiliko hilo halikuweza kujumulishwa katika mswada huu. Kwa hivyo ni unafiki mkubwa, Mheshimiwa Spika, tunapowasikia watu ambao walikuwa na fursa ya kuhakikisha kwamba wafanyikazi hawa watapata haki, wakapiga kura njia nyingine, kisha sasa leo ndio wanapata sauti kutuambia kwamba SHA inafanya. Mheshimiwa Spika, mimi nina watu pale ndani ya shirika la SHA wananiambia hata hizi unaona ati wanafanya interviews za kuweza kuwapa watu kazi pale ndani. Mheshimiwa Spika, hizo interview ni za bandia, manake tayari wale mahojiano, wale ambao wanaenda kupewa hizi nafasi tayari wanajulikana. Mheshimiwa Spika.
Seneta wa Nairobi, tafadhali ukichagua lugha moja itumie lugha moja, usichanganye lugha.
Naam.
Endelea.
Mheshimiwa Spika, nilikuwa nimetohoa lakini nimekosolewa hapa na Mheshimiwa Mwaruma. Kwa hivyo utaniwia radhi hapo tu, lakini nilikuwa nasema kwamba hizo mahojiano ambayo yanafanyika ni mahojiano bandia, wale wenye kupewa barua tayari wanajulikana. Jambo la kutamausha zaidi, Mheshimiwa Spika, ni hata hawa ambao wamechaguliwa juzi kama madirekta, Mheshimiwa Spika, walikuwepo kwenye rada ya tume ya maadili na kupambana na ufisadi, na sasa hivi nitaweza kuleta hoja hapa kuweza kuleta ushahidi kwamba wale ambao wamepewa hizi nafasi tayari walikuwa na tuhuma za ufisadi na walikuwa ile shirika la EACC tayari walikuwa wametangaza kwamba hawa jamaa wanafaa waende mahakamani wakajibu mashtaka yanayoambatana na mambo ya ufisadi. Sasa itakuwaje tena leo wamekuwa wasafi yetu wanapewa nafasi katika shirika la SHA? Kwa hivyo Mheshimiwa Spika, nataka kuomba hawa ndugu zetu maseneta wenzangu kwamba iwapo huna habari kamili usije hapa ukasema mambo ya uongo, mambo ambayo huyaelewi.
Na mafrans wa Black Mind Production Media tunawashukuru sana kwa kuzidi mkitusupport zaidi na zaidi na zaidi, na tunataka mtype kwenye comment section mtuambie hizi vitu wabunge wanasema this and that, whether ni vitu ambazo zinajenga nchi zetu ama ni vitu ambazo sio za kujenga nchi zetu zote na mahusiano yetu ya Tanzania na Kenya. Naitwa Presenter Nillan ama Dr. Benny nikiripotia ndani ya Black Mind Production Media. Black Mind Production Media, great in greatness.